Sheikh Ismail, mume hii ni my advice yangu. Mume akitoka ndani ya nyumba asibebe ufunguo wa nyumba. Kwa nini? Kwa sababu katika vitu mzuri za ndoa ni kwamba senye wewe unakuja ndani ya nyumba, mke anakuja kukupokea. Sasa mi naisema hivyo, lakini inatakana si ati kwamba nimesahau funguo ndio nini, ndio nibishe mlango akuje cha lazima. Hii ni ile just indirect ndio naisema. Ni kwamba inatakana izoeleke ndani ya ndoa kwamba mume hatakiwi kufungua mlango mwenyewe, anatakiwa abishe. Na mke akikuja kumpokea, anakuja kumpokea kwa namna gani? Kwa namna ya kwamba anahisi kwamba anasahau kila kitu ambaye alikuwa akonayo nje. Mume anaweza akabeba kifunguo, mume anaweza akafungua mlango na kifunguo, lakini the moment sauti ya ufunguo ikisikika kwa mlango, mume mahali popote, mke mahali popote alipokuwa atakimbia kumpokelea nani? Kumpokelea mume wake. Hiyo ni moja katika vitu muhimu ambazo lazima watu kuzingatia. Siku hizi mke anafanya kazi, mume anakuja, mke hayuko, mke anafika, mume anafika ndani ya nyumba, anakuta hakuna mtu nini. So at least kuna mko na watoto, mnalea watoto kwa mfano kwa namna ambayo kwamba baba akifika ndani ya nyumba lazima apokelewe kwa sababu ya majukumu ambazo ako nazo katika maisha. Tunaongelea ndoa za kawaida. Kuna ndoa ambazo si za kawaida, system imebadilika, maisha za siku hizi zimeharibika, nini nini. Kidogo unakuta baadhi ya mambo haiko mahali pake. Mume hana responsibility ndani ya nyumba, hana sauti ndani ya nyumba, hatoki, hana kazi, mke ndiye anatoka. So hiyo ni tofauti na iko na utaratibu wake. So ni muhimu mume akiwa anatoka, mke akuwa anajaribu kwamba senye anaingia ndani ya nyumba anahisi kwamba hapa ndio sehemu ile ambayo mimi naamini nikikuwa na shida zozote nakimbilia hapa. Mshaona kwamba kuna baadhi ya wanaume akifika tu kutoka kazini ameweka nguo zake nini, ametoka ameenda kwa marafiki zake. Kwa nini? Kwa sababu ana feel hiyo sehemu nyingine ambayo anaenda, kama ni kwa marafiki zake ama ni mahali pengine labda ambaye si lazima ikuwe ni kwa marafiki, anaenda huko wanamuelewa zaidi, wanampatia pole. Kuna baadhi ya wanaume wanaoa, wakishaoa hawaendi tena kwao kwa baba ama mama, wanaenda kwa familia mke. Kwa nini? Kwao walikuwa ni mwanaume, lakini alikuwa nini? Anafurahia pia kwamba akisema, oh, leo nimetoka nje nimechoka sijui nini, oh pole, pole tunajua umechoka sijui nini. Yani anafurahia kwamba ana appreciatiwa kwa vitu ambazo amefanya. Akiingia ndani ya nyumba anaambia, oh asante sana umetuletea kitu fulani sijui nini nini. So hizo vitu zote anahisi kwamba wanamuona. So ametoka kwao, ameenda kwa mke, amekuwa ni kama ni mtoto wa huko, na amekuwa ni kama mtoto wa huko, anabaki huko, anakaa huko kwa sababu anasifiwa zaidi, anaongeleshwa vizuri zaidi, anaangaliwa, appreciate inaonekana pia hapo hapo. So vitu kama hizo yeye akizipata kwa nyumbani kwake, kwa mke wake, atakuwa akifeel mimi naenda huko kwingine kwa nini? Kila kitu inataka naipata hapa. Nikifika hapa ndani ya nyumba napokelewa, nikifika ndani ya nyumba napatiwa pole, naangaliwa na nini kila kitu. So kwa upande wa mume ni muhimu sana senye anakuja ndani ya nyumba unamwangalia na inasaidia. Hii iko na inatibu vitu vingi sana ambayo Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja kuiongelea zaidi inshallah. Hii ni kitu ambayo muhimu sana. Mume senye atafeel kwamba ndani ya nyumbani kwake anapata utulivu, atakuwa muda mwingi zaidi anaweka awe nyumbani. Sio kwamba amefika tu nyumbani unamwona anatoka. Yaani ile time yake ya kupumzika ama ya kukuwa na watu wa kupiga story sio ndani ya nyumba, ni nje, kwa sababu nje ndiye anapata utulivu. Lakini ikikuwa anaipata utulivu ndani ya nyumba, anakaa ndani ya nyumba zaidi, anaweka muda ndani ya nini na familia yake, kwa sababu anahisi wanamuelewa, wanamfahamu na wanampokelea vizuri.
Kwa upande ya mke pia ni vitu gani tutakuja kuzungumzia inshallah.